Tumepewa labda class mark, alafu tukapewa na frequency. Class mark zangu nikapewa kwa mtindo huu hapa, say too simple like this one. Yeah, hii ni frequency. Yeah, class mark zangu nikapewa ni 5, 10, 15, 20, 25. Frequency zangu nikapewa ni 4, 6, 2, haya 10, alafu nikapewa na 8. Yeah, hasa nikaamua nichore histogram pia ni calculate mean kutoka katika hiyo histogram yangu. Yeah. Nafikiri in simple way kwamba nitachora histogram yangu, ina maana waga ina upande, ina maana ina upande wa x na y. I say like this one. Upande wa y waga inasimama frequency, lakini upande wa x ambao ni class mark. Ina maana sasa hapa it means kwamba nitaanza sasa kuna nini? Nitachora nani yangu. Ina maana upande wa class mark, ina maana nitaanza labda na 0, itakuja 5, itakuja 10, itakuja 15, itakuja 20, itakuja 25. Yeah. Alafu nitakuja upande wangu wa frequency, nitaanza na 0, nitakuja 2, nitakuja 4, nitakuja 6, 8 up to 10, sababu ndo nani yangu kubwa. Basi nitaanza kuchora. Sema kwamba nilikuwa na 5, lakini kwenye upande nilikuwa 5 kwa 4. Na maana upande wa frequency nilikuwa na 4, lakini upande wa nani nilikuwa na ngapi? Na 5. It means kwamba hapa pote hii ni kama nani yangu, sawa? Na maana hapa nitaanza kwenye 5, lakini nilikuwa na ngapi? Na 4. It means kwamba nitachora hapa, nitachora katikati ya nani ya hii nani nitachora katikati ya 0 na 5 na katikati ya nani hapa hivi. Naona nitachora mpaka kwenye ngapi? Mpaka kwenye 4 hapa. Ya kwanza hiyo nitachora hivi. Ya pili hapa niongeze mpaka 30 ka reserve. Na maana hapa nitakuja nichore kuanzia kwenye ngapi? Kwenye 10, kwenye 10 mpaka, ina maana ni 10 na 4 6. Hapa chora hapa 10 mpaka 6 hapa, chora mpaka katikati hapa, chora hivi. Nitakuja tena 15 mpaka 15 na 2, 15 mpaka hapa kwenye 2, chora hapa. Nitakuja tena 20, 10, 20, 10, 10 iko hapa, tachora mpaka hapa. Ya, takuja tachora 25 na 8, 25 na 8, ana mpaka hapa hivi, itakuwa hapa mpaka hapa hivi. Sasa nimeamua ni calculate mean kwa kuangalia histogram yangu, ni calculate mean. Na maana nitakuja tu niseme kwamba mean ambayo ni hii hapa ni ile summation ya frequency times summation ya f of x times over frequency, total frequency. Total frequency yangu ukiangalia hapa ni ngapi? Ukiangalia total frequency ni 2, kwa sababu unaangalia graph ilipopita hapa kwenye 2, kuna imepita kwenye 4, imepita kwenye 6, imepita kwenye 8, imepita na kwenye 10. Maana nikijumlisha hapo almost itakuwa 10, 12, 22, 30. Na maana total frequency yangu ni 30. Over summation of f of x, f times x. Nikianza imepita kwenye 5, katikati ya 5 hapa, hapo 5 akaenda mpaka kwenye 4, 5 mara 4 20. Na maana nitachukua 20 tajumlisha, taenda imepita kwenye ngapi? Kwenye 10. 10 mara 6 60. Naona imepita kwenye ngapi? 15. 15 mara ikaja kwenye 2, na maana 30. Takuja imepita kwenye ngapi? 20, lakini ikaenda mpaka kwenye 10. 10 mara 20 maana 200. Imepita kwenye 25, ikaenda kwenye 8. 25 mara 8, 25 mara 8, 40, Itakuwa 190, 190. Nikichukua hapa nikajumlisha tapata 80, 110, 300, 310 itakuwa 500. Na maana itakuwa 500. Hapa nikigawanya ni 16.67 sababu ya ukiapproximate itaendelea sita sita. Na maana mean kutoka katika histogram itakuwa kwa mtindo huu hapa. The middle number ndo median. Sasa kwenye upande wa grouped data tunakuwa na tukiambiwa kwamba tutafute median katika grouped data. Kwenye ungrouped data tuliona, lakini kwenye grouped data kuna formula ambayo tunapewa ni L plus n over 2 or minus C over W, C W I. Sasa hii ina maana gani? Katika median hapa kuna kitu kimoja. Tuchukulie mfano umepewa interval ya 10 mpaka 20. Sasa hiki hapa, hiki ni lower boundary, afu hii ni upper boundary. Lakini kuna kitu kinachoitwa lower real limit na kuna kitu kinachoitwa upper real limit. Ya, sasa hivi vitu vinakuwa, kwa mfano unaposema lower real limit unachukua ile lower boundary ambayo ni 10. Kwa mfano tumechukulia 10, na maana utachukua hii utatoa na 0.5, na maana hii itakuwa ni 9.5. Hiyo ndo lower real limit. Kwenye upande wa upper real limit na maana itakuwa 20, utajumlisha 0.5, na maana itakuwa 20.5. Hivi ndio vitu ambavyo tunavi-apply kwenye upande wa median. Ina maana hii L ina maana ya lower real limit. Alafu N ina maana ni ile total frequency, total frequency. Alafu hii ni ile cumulative frequency, cumulative frequency. Alafu hii ni nani, ni ile high frequency katika nani. Kwa mfano umepewa swali lako alafu kuna frequency kubwa kuliko zote, hii hapa ndio inakuwa high frequency. Alafu hii I ni ule utofauti kati ya upper real limit na lower real limit. Ukichukua upper real limit ukatoa na lower real limit, ile ndo value ya nini ya I. Ina maana ni upper real limit ukitoa na lower real limit ndo unapata I. Ya, nafikiri hapo kila kitu kimeshaeleweka. Basi tuchukulie mfano. Mfano umepewa graph yako, umepewa labda umepewa table like this one. Umepewa table like this one. Yeah. Nitachukulia tu mfano. Nitachukulia marks, alafu nitachukulia student. Yeah. Nitasema kwamba 0 mpaka 20, niseme let's say 10 mpaka 20, alafu 21 up to 30, alafu 31 up to 40, 41 up to 50, 51 mpaka 60, alafu niseme 60 na 61 mpaka 70, 71 mpaka 80, 81 mpaka 90, 91 mpaka 100. Hizi hapa ndo data zetu tumepewa. Ya. Sasa tumepewa kwamba maybe hapa 4, 6, 10, 16, 7, 8, 2, 3, 1. Tumepewa hii hapa. Hii ni kama frequency. Lakini this one is like this is the class mark. Nani hii ni marks, lakini kuna ukitaka kutafuta class mark tulikuwa tumeshaona kule kwenye mean. Sasa kuna vitu vifuatavyo ambavyo unatakiwa uvinani katika nani yetu. Sasa hii L tunaipata wapi? Unaona? Basi hii L tunaipata pale pale kwenye nani ambao ni lower real limit, ambao formula yetu tumesema kwamba median sawa sawa na lower real limit plus n over 2 over minus e up over WB times I.
Hii inatokea wapi? L tunapata pale kwenye highest frequency. Highest frequency ukiangalia hapa ni 16 kwa sababu hii number of students na frequency ni 16. Highest frequency ndio hii hapa. Sasa je, L tunaipata wapi? Tunaipatia hapa hapa kwenye highest nini frequency. It means nitaenda kwenye ile lower boundary ndio nitapata lower limit ambayo nitatoa na 0.5. Hapa nitapata 40.5. Ina maana L tayari ni 40.5. Ya. Nitakuja N. N it means kwamba ni ile total frequency. Total frequency naipata wapi? Total frequency ina maana it means nitajumlisha na nani zote hizi. Na maana hapa ni 4 10 kujumlisha 6 na kwa 10 20 36 36 43 51 53 56 57. Kwa n yangu ni ngapi? 57. Tayari n nimepata ni ngapi? 57. Ya. Sasa tunakuja what is CB? CB ni ile cumulative frequency. Cumulative frequency. Cumulative frequency. Na maana sasa hapa hivi tachukulia hapa kwa mfano, let's say nimenani hapa cumulative frequency yetu ni C. Ina maana nitaanza na 4, nitakuja nitakuwa najumlisha namba inayofuata. Jumlisha huyu unapata ngapi? 10. 10 jumlisha huyu unapata ngapi? Hapa itakuwa 20. Huyu jumlisha huyu inakuwa ngapi? 36. Huyu jumlisha huyu inakuwa 43. Huyu jumlisha huyu inakuwa ngapi? Inakuwa 51. Jumlisha huyu inakuwa 53. Jumlisha huyu inakuwa 56. Hapa inakuwa jumla 57. Ya. Basi tunakuja tunaangalia kwamba this one, this ina maana hii hapa tayari ni ile cumulative frequency. Cumulative frequency ya wapi? Cumulative frequency ya kwenye highest frequency ni ngapi? Ni hii hapa 36. Ina maana CB sasa na ngapi? 36. Ya. Tunakuja I. I tulisema kwamba ni hilo tofauti kati ya upper limit na lower limit. Ina maana naweza nikachukua yoyote tu, nichukulie hata ya kwanza hii, nikitoa 0.5 utapata 9.5, alafu nikijumlisha 0.5 hapa nitapata 20.5. Nikija kutoa hapa 9.5, it means hapa itakuwa 0. Ukitoa hapo utapata 0 1. Na maana I yangu ni ngapi? 10. Haya. Tunakuja sasa, what is W? W it means kwamba ni ile highest frequency ya kawaida. Highest frequency ni ngapi? 16 ndo W. Nafikiri sasa kila kitu hapo kimeshakamilika kwenye upande wa formula yetu. Ni kitendo tu cha kupachika kwenye nani. Sasa nikija sasa kwenye median. Median ina maana itakuwa sana L. L ni 40.5 kujumlisha N 57 over 2 minus C ambayo ni 36 over W ambayo ni 16 times 10. Ya. Kwa median hapa itakuwa sana 40.5 ukijumlisha hapo, ukigawanya almost utapata 23.5 minus 36 over 16 times 10. Ya, ukitoa hapa hivi 36 toa 23.5 0 utapata 5, hapo utapata 2, hapa utapata 1. Na maana itakuwa ni 12.5. Kwa median itakuwa ni sawa na 40.5 sawa sawa kujumlisha 12.5 over 16 times 10. Ya, ukijumlisha hapa itakuwa na maana median itakuwa sawa sawa na 40.5 ukitoa, kwa sababu hii itakuwa ni negative 7.8, itakuwa ni 32.7. Ya.
Mode. Mode kama jinsi tulivyoona kule kwenye ungrouped data tulisema kwamba ni ile value ambayo inakuwa na highest frequency, na maana inaappear mara nyingi kuliko namba zingine zote. Sasa kwenye upande wa grouped data, let us assume kwamba mode katika grouped data tunasema kwamba hii mode kwanza ina be given by formula hii hapa kwamba kuna T1 plus T2 times I. Hii L ni lower real limit ya, alafu hii T ukiwa katika nani yako ile namba ambayo T1, hii ni namba ambayo inakuwa juu ya ile nani ile ya highest frequency, namba iliyoko juu ya highest frequency. Yaani unachukua ile highest frequency unatoa na namba ambayo iko juu ya highest frequency, ndio tunasema hii ni T1. Na T2 ni ile namba iliyoko chini ya highest frequency, na unachukua highest frequency unatoa na ile namba ya chini yake, ndio unapata T2. Lakini I hii I ni sawasawa na ukichukua ile hapa lili limit ukiminus na lower real limit. It means kwamba hapa ni ile highest frequency unatoa na ile namba na ile frequency above highest frequency. Alafu hii T2 ni ile highest frequency minus frequency below the highest frequency. Ya, mfano example tumepewa kwamba tumepewa marks, then tukapewa student. Ya, anasema kwamba 0 up to 20, kuna 21 up to 40, alafu kuna 41 up to 50, 51 up to 60 to up 41 up to 60, 61 up to 80, 81 up to 100. Ya, alafu let's say hapa walikuwa 10, hapa walikuwa 8, 6, 12, then hapa wawili. This is the number of, hii ni frequency, number of student, na maana ni kama frequency, lakini this is class intervals. Unaona? Sasa tunaangalia hipi ni highest frequency. The highest frequency ukiangalia hapa ni 12. Yeah. Hapa hapa ndo tunapokuja kupata ile lower real limit. It means kwamba lower real limit tuliona kule mwanzoni, lower real limit ni kuchukua ile namba ambayo ni ndogo, ni lower boundary, unatoa na 0.5, ambao hapo utapata ni hamsini, ni 60.5 ndo lower limit yetu. Yeah. Sasa tunapataje T1? T1 tulisema kwamba tunachukua ile namba ambayo ile highest frequency, tunatoa na namba ambayo iko juu ya highest frequency. Na maana hapo ukiangalia highest frequency yetu ni 12. Nitatoa na 6 ambayo ndio iko juu yake. Na maana 12 minus 6 jibu letu itakuwa ni 6. T2 ina maana tutachukua ile highest frequency ambayo ni 12, natoa na namba ambayo iko chini yake ambayo ni 2. T2 itakuwa almost ngapi? 10.
What is I? I ina maana ni ile upper real limit minus lower real limit. It means kwamba naweza nikachukua nani yoyote ile. Naweza nikachukua hata hapa hivi. Unaona? Na maana naweza nikachukua yoyote ile ikaniletea nani. Naweza nikachukua hata hapa hivi kwamba nikachukua hapa nikitoa 0.5, na maana almost hapa nitapata 40, 40.5. Unaona? Alafu hapa nikijumlisha 0.5 nitapata 60.5. Nikichukua sasa 60.5 nikatoa 40.5, almost hapa nitapata 20. Na maana jibu langu itakuwa ni ngapi? 20. Ya, kwa I ni 20. Sasa tunaenda kwenye formula yetu kupachika hizo nani hizo data. Itakuwa sasa na 60.5 ukijumlisha T1 itakuwa ni 6 over T2 10, T1 ni 6 kujumlisha T2 10 times 20. Kwa modi itakuwa ni sawa na 60.5 plus hapa itakuwa 16 chini ya 16 times 20. Ya, ukinania hapa sasa. Hapo ukikata kwa 4 na baki 4, hapo ukikata kwa 4 5, hapa 2 3. It means kwamba sasa modi yangu itakuwa ni sawa na 60.5 ukijumlisha huyu mara huyu itakuwa 15 chini ya 2. Ya, kwa modi itakuwa sawa na 60.5, huyu kigawanya kwa hii hapo napata 7.5. It means sasa modi yangu itakuwa ni sawa na 68. Ya, tukawa tumepata modi.